Siku njema kila mtu. Amani ya Bwana wetu Yesu Kristo iweze kubaki katika mioyo yetu. Tunawakaribisha kwa mara nyingine tena kwa toleo lingine la kipindi chetu katika hii idhaa ya Ukweli, ambapo tunajadili masuala yanayohusiana na imani ya Kikristo kulingana na Biblia. Ni katika Biblia tu ambapo tunaweza kupata ukweli wote juu ya Baba wetu aliye mbinguni, mwana wake wa pekee na kuhusu imani ya Kikristo. Tunamshukuru Mungu kwa nafasi hii ambayo ametupa kuwa na uwezo wa kushiriki na nyote ukweli kulingana na maandiko matakatifu. Siku ya leo tutajadili kuhusu kifo. Sisi wote tunajua kwamba watu wanakufa kila siku, kila dakika na kila saa, lakini swali ni kwa nini watu hufa? Kuna sababu nyingi za kifo kulingana na ufahamu wa binadamu. Huonekana au kutazamwa kuwa kama jambo ovu, na kwa sababu ya hii kutokuelewa, watu wengi hulaumu Mungu kwa vifo vya wapendwa wao au marafiki zao. Kwa nini watu hufa? Na ni kweli kifo ni ovu? Nadhani swali la kwanza tunapaswa kujiuliza ni jinsi gani tuna uhai wetu? Jinsi gani tuna uwezo wa kuishi? Nini inatufanya tuwe hai? Kulingana na Biblia, katika kitabu cha Ayubu sura ya 12 aya ya 10 inasema, mkononi mwake uko uhai wa kila kiumbe na pumzi ya wanadamu wote. Kwa hivyo, tunaishi kwa sababu Mungu ametupa pumzi ya kuishi. Yeye ndiye ambaye anamiliki maisha yetu. Maisha ya kila kiumbe kilicho hai iko mkononi mwake. Ili kuthibitisha hili zaidi, hebu tusome katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 32 aya ya 39 inasema, Tazama basi mimi mwenyewe mimi ndiye, hakuna Mungu mwingine ila mimi. Mimi ninaua na mimi ninafufua, mimi nimejeruhi na mimi nitaponya, wala hakuna awezaye kuokoa kutoka mkononi mwangu. Ni Mungu ambaye anamiliki maisha yetu, na pia yeye ndiye pekee ambaye anaweza kuchukua uhai wetu. Sasa, je, hii inamaanisha kwamba tutamlaumu Mungu wakati wapendwa wetu watakapokufa? Haipaswi kuwa hivyo. Wakristo wa kweli hawafikirii jinsi hivyo kwa sababu wanajua Baba yetu wa mbinguni ni Mungu wa uadilifu, haki na huruma. Kama mtu akifa ni kwa sababu ni mapenzi ya Mungu na kuna haki, kwa sababu Mungu ndiye pekee ambaye anaweza kuruhusu hiyo kutokea. Basi, tusiwe na haraka ya kumlaumu Mungu. Tafadhali muwe watulivu na kusikiliza kwa makini jinsi kaka Eli Soriano anavyotuongoza katika kuijua kweli katika maandiko matakatifu. Mungu aweze kufungua mioyo yenu na kuwapa ufahamu. Hebu sikilizeni. Kama kuna Mungu, ni kwa nini kwamba watu hufa?
If there's God, why is it that people die?
Hiyo ni moja ya maswali yangu, kwamba kwa nini watu hufa katika dunia hii?
That is one of my questions. Why do people die in this world? You know, sometimes there are some young boys, 20 years, 30 years, 40 years, 2 years, years, different kind of age.
Unajua, wakati mwingine kuna baadhi ya vijana wa miaka 20, umri wa miaka 30, umri wa miaka 40, umri wa miaka 2 au umri wa miaka 60.
They die suddenly. Why are they dying if there's God?
Aina mbalimbali za vikundi vya umri, wao hufa ghafla.
We thank you, Brother Kennedy,
Ni kwa nini wanakufa kama kuna Mungu? Tunakushukuru kaka Kennedy na tuna furaha kwa ushiriki wako siku ya leo katika mafafanuzi ya Biblia.
and we are happy with your participation in today's Bible exposition. May the God of heaven and earth open your mind as you continue searching for the truth.
Mungu wa mbingu na nchi aweze kufungua mawazo yako unavyoendelea na kutafuta ukweli. Swali ni, kama kuna Mungu, kwa nini watu hufa?
The question is, if there's a God, why does people die?
Kuna wale ambao hufa vijana, kuna wale wanaokufa baadaye katika maisha.
There are those who die young. There are those who die later in life.
Unaweza kuona kaka, katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Timotheo sura ya 6, kuna mtu mmoja tu anayeishi ambaye yeye peke yake hapatikani na mauti na ambaye ni Mungu Mwenyezi.
You see, brother, in the book of 1 Timothy chapter 6, only one being that exists has immortality, and that is God Almighty.
Sura ya 6 mstari wa 16.
6 verse 16.
Yeye peke yake hapatikani na mauti, ambaye anakaa katika nuru isiyoweza kukaribiwa, ambaye hakuna mwanadamu aliyemuona wala awezaye kumuona.
Who only hath immortality, dwelling in the light which no man can approach unto, whom no man hath seen, nor can see, to whom be honor and power everlasting.
Heshima na uweza una yeye milele. Amen.
Amen.
Mtu mmoja anaishi ambaye heshima na uweza una yeye milele ni Baba.
The one person that exists to whom power and honor belongs for everlasting
Kama Bwana Yesu Kristo alivyosema,
is the Father. As the Lord Jesus Christ said, Our Father, which art in heaven, hallowed be, hallowed be thy name.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Ufalme wako uje.
Thy kingdom come, thy
Mapenzi yako yafanyike hapa duniani kama huko mbinguni.
In earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our debts as we forgive our debtors.
Utupatie leo riziki zetu za kila siku, na utusamehe makosa yetu kama sisi tulivyokwisha kuwasamehe waliotukosea.
And lead us not into temptation, but deliver us from evil.
Usitutie majaribuni, bali utuokoe kutoka kwa yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
For thine is the kingdom and the power and the glory forever.
Amen.
Amen. That's a very famous prayer called by people as the Lord's Prayer, and it is written in the Bible, in the book of Matthew, chapter 6, verses 9 to 13.
Hiyo ni sala maarufu sana, huitwa na watu kama sala ya Bwana, na imeandikwa katika Biblia katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 aya ya 9 hadi 13.
In that verse, the Lord Jesus Christ introduced his Father to his disciples.
Katika aya hiyo Bwana Yesu Kristo alimjulisha Baba yake kwa wanafunzi wake.
Pray unto this manner, he said, Our Father which art in heaven, hallowed be thy name, for thine is the kingdom and the power and the glory forever.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Usitutie majaribuni, bali utuokoe kutoka kwa yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
And Paul, when he wrote to Timothy, said, only the Father hath immortality,
Amen. Na Paulo alipoandikia Timotheo alisema, yeye peke yake hapatikani na mauti.
who only hath immortality, dwelling in the light which no man can approach unto, whom no man hath seen or can see, to whom be honor and power everlasting.
Yeye peke yake hapatikani na mauti, ambaye anakaa katika nuru isiyoweza kukaribiwa, ambaye hakuna mwanadamu aliyemuona wala awezaye kumuona.
Amen.
Heshima na uweza una yeye milele.
Therefore, it is the Father who only hath immortality.
Amen. Kwa hivyo ni Baba peke yake ambaye hapatikani na mauti.
He is the only being that will not or cannot die.
Yeye tu ndiye ambaye hata au hawezi kufa.
But you're asking me, why do people die?
Lakini unaniuliza mimi, kwa nini watu hufa?
Regardless of the age or the condition of man, all men die.
Bila kujali umri au hali ya mtu, watu wote hufa. Kwa nini?
Why? Let us read 9:27 of the book of Hebrews.
Hebu tusome Waibrania sura ya 9 aya ya 27 inasema,
And as it is appointed unto men once to die, but after this the judgment.
kama vile mwanadamu alivyowekewa kufa mara moja tu, na baada ya kufa akabili hukumu.
You see that? As it is appointed unto men once to die, after this the judgment.
Unaona hayo? Kama vile mwanadamu alivyowekewa kufa mara moja tu, na baada ya kufa akabili hukumu.
Therefore, it is God who appointed unto men once to die.
Kwa hivyo ni Mungu ambaye aliwekea binadamu kifo mara moja tu.
We are appointed by God to die.
Tumewekewa na Mungu kifo.
That is something inevitable.
Hilo ni jambo ambalo ni lazima.
You cannot escape that.
Huwezi kuepuka hiyo.
It is appointed unto men once to die.
Kama vile mwanadamu alivyowekewa kufa mara moja tu, na baada ya kufa akabili hukumu.
But after this, the judgment. So, our death tells us something very important, Brother Kennedy.
Kwa hivyo kifo chetu kinatuambia kitu muhimu sana, Kaka Kennedy.
And what is that very important thing that our death teaches us?
Na ni nini hilo jambo muhimu sana ambalo kifo chetu kinatufundisha?
That is that there will be judgment.
Hiyo ni kuwa kutakuwa na hukumu.
We will face judgment.
Tutakabili hukumu.
As we face death inevitably, we inevitably also will face the judgment seat of God come the day of judgment.
Kama vile tunakabiliana na kifo kwa lazima, ni lazima pia tukabiliane na kiti cha hukumu cha Mungu katika siku ya hukumu. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 17 aya ya 31 inasema,
17:31 of the book of Acts, Brother Bernard.
Because he hath appointed a day in the which he will judge the world in righteousness by that man whom he hath ordained, whereof he hath given assurance unto all men, in that he hath raised him from the dead.
kwa kuwa ameweka siku ambayo atauhukumu ulimwengu kwa haki, akimtumia mtu aliyemchagua. Kwake huyo amewahakikishia watu wote kwa kumfufua yeye kutoka kwa wafu.
That is it, brother.
Ndiyo hayo kaka.
He hath appointed a day in which he will judge the whole world in righteousness by that man whom he hath ordained,
Kwa kuwa ameweka siku ambayo atauhukumu ulimwengu kwa haki, akimtumia mtu aliyemchagua. Kwake huyo amewahakikishia watu wote kwa kumfufua yeye kutoka kwa wafu.
whereof he hath given assurance unto all men, he that raised him from the dead. The death of the Lord Jesus Christ teach us something, that but his resurrection from the dead teach us another thing.
Kifo cha Bwana Yesu Kristo kinatufundisha kitu kwamba ufufuo wake kutoka kwa wafu kunatufundisha kitu kingine.
And what are those things that he teach us when he resurrected from the dead?
Na ni nini mambo hayo ambayo yeye anatufundisha wakati yeye alifufuka kutoka kwa wafu?
That we will inevitably
Kwamba ni lazima pia tutakufa na ni lazima pia tutafufuliwa na kukabili hukumu.
die also, and we will inevitably also be resurrected and face judgment.
Mungu anatueleza tu kitu ambacho hatuwezi kukana au hatuwezi kuepuka kutoka.
God is just telling us something that we cannot deny or we cannot escape from.
Hiyo inatukuza Mungu na hiyo inathibitisha kwetu uwepo wa Mungu.
That exalts God, and that proves to us the existence of God. Nobody can escape that.
Hakuna mtu anaweza kuepuka hiyo.
Let us read 8:8 of the book of Ecclesiastes.
Hebu tusome kitabu cha Mhubiri sura ya 8 aya ya 8 inasema, hakuna mwanadamu awezaye kushikilia roho yake asife, wala hakuna mwenye uwezo juu ya siku ya kufa kwake.
There is no man that hath power over the spirit to retain the spirit, neither hath he power in the day of death.
That is very clear.
Hiyo ni wazi sana.
Bible, the Word of God tells us as something very squarely, very definitively,
Biblia, neno la Mungu linatuambia kitu kwa uaminifu sana, kwa dhati, kinamna na ni wazi sana.
categorically, and it is very clear.
Hakuna
There is no man. There is no man that hath power over the spirit to retain the spirit, neither hath he power in the day of death.
Hakuna mwanadamu awezaye kushikilia roho yake asife, wala hakuna mwenye uwezo juu ya siku ya kufa kwake.
No man.
Hakuna mwanadamu.
So we are all helpless when the appointed day comes.
Kwa hivyo, sisi sote hatuna uwezo wakati siku ya kufa itakapokuja.
We are all helpless.
Sisi sote hatuna uwezo.
The Bible tells us we have no power.
Biblia inatuambia kwamba hatuna uwezo.
No man have power over the spirit, and
Hakuna mtu ana uwezo juu ya roho, na sisi pia hatuna uwezo katika siku ya kufa kulingana na Biblia.
we also have no power in the day of death, according to the Bible. So death is something that teaches us that there is somebody that exists who owns our life.
Kwa hivyo, kifo ni kitu ambacho kinatufundisha kwamba kuna mtu ambaye yupo anayemiliki maisha yetu. Hatuishi kwa uwezo wetu wenyewe.
We do not live by ourselves.
Tunaishi kwa sababu Mungu anaruhusu tuishi.
We live because God allows us to live.
Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 17 aya 28 inasema,
17:28 of the book of Acts.
For in him we live and move and have our being, as certain also of your own poets have said, for we are also his offspring.
kwa kuwa katika yeye tunaishi, tunatembea na kuwa na uzima wetu, kama baadhi ya mashairi yenu yalivyosema, sisi ni watoto wake.
You see, that's very clear.
Unaona, hiyo ni wazi kabisa.
The Apostle Paul said, in him, in God, we live and move and have our being.
Mtume Paulo alisema, katika yeye Mungu, katika Mungu tunaishi, tunatembea na kuwa na uzima wetu.
So if we live, we owe our existence to God.
Kwa hivyo, kama tunaishi, tunawiwa kuwepo kwetu kwa Mungu.
If He will not allow us to exist, we will die.
Kama yeye hataruhusu kuwepo kwetu, tutakufa.
So when we die, it means that God have already given us
Kwa hivyo, wakati tunapokufa, maana yake ni kwamba Mungu tayari ametupa nafasi ya kutosha ili kumtumikia yeye, kumjua, kumfuata na kumtii.
enough chance to serve Him, to know Him, to follow Him, and to obey Him. Now, there is something in death, brother.
Sasa, kuna kitu katika kifo kaka. Neno la Mungu linatuambia kitu cha miujiza kuhusu kifo.
The Word of God tells us something miraculous about death.
Hebu tusome katika kitabu cha Mithali sura ya 10 aya 27 inasema, kumcha Bwana
Let us read the book of Proverbs, chapter 10, verse 27, Brother Daniel.
The fear of the Lord prolongeth days, but the years of the wicked shall be shortened.
huongeza urefu wa maisha, lakini miaka ya mwovu inafupishwa.
The fear of the Lord prolongeth days.
Kumcha Bwana huongeza urefu wa maisha.
Even there is an appointed time of death.
Hata kama kuna wakati uliowekwa wa kifo, kama mtu anamcha Bwana, Bwana anaweza kuongeza urefu wa maisha yako.
If a person fears the Lord, the Lord can prolong your days. The Lord can tarry your death.
Bwana anaweza kuahirisha kifo chako.
The Lord can extend your life.
Bwana anaweza kuongeza maisha yako, kwa sababu neno la Mungu linatuambia kwamba
Because the Word of God tells us the fear of the Lord prolongeth days, but the years of the wicked shall be shortened.
kumcha Bwana huongeza urefu wa maisha, lakini miaka ya mwovu inafupishwa.
Now, what am I trying to express to you?
Sasa, je, ninajaribu kuwaelezea nini?
That death is not something which is evil.
Ni kwamba kifo si kitu ambacho ni kiovu.
Actually, people fear death because they thought it is something evil.
Kwa kweli, watu huogopa kifo kwa sababu wanadhani kwamba ni kitu kibaya.
No.
Hapana.
If you know God's word and you know God's truth, death does not mean evil to those who serve God.
Kama unajua maneno ya Mungu na unajua ukweli wa Mungu, kifo haina maana mbaya kwa wale ambao humtumikia Mungu.
Let us read in the book of Isaiah 57:1.
Hebu tusome kitabu cha Isaya sura ya 57 aya ya kwanza inasema, mwenye haki hupotea, wala hakuna hata mmoja awazae hilo moyoni mwake.
The righteous perisheth, and no man layeth it to heart, and merciful men are taken away, none considering that the righteous is taken away from the evil to come.
Watu wataua huondolewa, wala hakuna hata mmoja anayeelewa kuwa wenye haki wameondolewa wasipatikane na maovu.
Death sometimes means salvation,
Kifo wakati mwingine humaanisha wokovu kulingana na Biblia.
according to the Bible.
Kama vile neno la Mungu hutuambia, mwenye haki hupotea, mwenye haki hufa.
As the Word of God told us, the righteous perisheth, or the righteous die.
Hata watu wenye haki zaidi ambao wameishi duniani wamefariki.
Even the righteous, the most righteous of men who ever lived on earth, have died.
Yohana Mbatizaji, mtu mkamilifu, alikufa.
John the Baptist, a perfect man, died. Job died.
Ayubu alikufa.
Abraham died.
Ibrahimu alikufa.
The Lord Jesus Christ, the most perfect
Bwana Yesu Kristo aliyeishi maisha kamili zaidi siku zote duniani pia alikufa.
life ever lived on earth, also died.
Na Biblia inatuambia
And the Bible tells us the righteous perisheth or die, and no man layeth it to heart.
mwenye haki hupotea, wala hakuna hata mmoja awazaye hilo moyoni mwake.
Merciful men are taken away, none considering that the righteous is taken away from the evil to come.
Watu wataua huondolewa, wala hakuna hata mmoja anayeelewa kuwa wenye haki wameondolewa wasipatikane na maovu.
So death is not evil.
Kwa hivyo kifo sio ovu, ni njia ya Mungu ya kukuondoa katika maovu yatakayokuja, kitu kiovu kitakachokuja ambacho huwezi kuvumilia.
It is a way of God to take you from evil to come. Something evil that is coming which you cannot bear. So it's a form of salvation.
Kwa hivyo ni aina ya wokovu.
Death is not something that is evil.
Kifo si kitu ambacho ni kibaya.
Death is used by God to take you from evil that is to come.
Kifo hutumiwa na Mungu kukuondoa katika maovu yatakayokuja.
If you will continue listening to the indoctrination session, you will realize
Ikiwa utaendelea kusikiliza vikao vya mafundisho, utagundua kwamba kifo kinatufundisha kitu ambacho ni kizuri.
that death teaches us something good. It teaches us, first of all, that we are under God's mercy.
Kwanza ya yote, inatufundisha kwamba tuko chini ya huruma ya Mungu. Ni Mungu ambaye anaturuhusu kuishi.
It is God that allows us to live.
Kifo chetu kinathibitisha uwepo wa Mungu.
Our death proves the existence of God.
Ni lazima isiwe vinginevyo.
It must not be the otherwise. Other people are thinking, if there is God, why do we die?
Watu wengine wanafikiria kama kuna Mungu, kwa nini tunakufa?
The reason why we die is because there is God.
Sababu ya sisi kufa ni kwa sababu kuna Mungu.
God is just showing us how powerful He is and how lowly we are and how must we subject ourselves under His power.
Mungu anatuonyesha tu jinsi yeye alivyo na nguvu na jinsi tulivyo chini na jinsi imetupasa kujiwasilisha chini ya mamlaka yake. Kumbukumbu la Torati sura ya 32 aya ya
32:39 of Deuteronomy says,
See now that I, even I, am He, and there is no God with me.
29 inasema, tazama basi mimi mwenyewe mimi ndiye, hakuna Mungu mwingine ila mimi.
I kill, and I make alive, I wound, and I heal, neither is there any that can deliver out of my hand.
Mimi ninaua na mimi ninafufua, mimi nimejeruhi na mimi nitaponya, wala hakuna awezaye kuokoa kutoka mkononi mwangu.
I kill, I make alive, I wound and I heal.
Mimi ninaua na mimi ninafufua, mimi nimejeruhi na mimi nitaponya, wala hakuna awezaye kuokoa kutoka mkononi mwangu.
Neither is there any that can deliver out of my hand. That is a challenging word from God Almighty.
Hilo ni neno changamoto kutoka kwa Mungu Mwenyezi.
Nobody can deliver anyone from his hand.
Hakuna mtu anaweza kuokoa mtu yeyote kutoka mkononi mwake.
His wish or his will will be done in whatever situation you may be.
Nia yake au mapenzi yake yatafanyika. Katika hali yoyote uliomo, utaona utimilizo wa neno la Mungu kututhibitishia kwa kweli kwamba kuna Mungu.
You will see the fulfillment of the Word of God to prove to us that there really is God.
Yeye yupo. Yeye yupo na imetupasa kumwamini.
He exists. He does exist, and we have to believe Him. Your death, our death, is something inevitable.
Kifo chako, vifo vyetu ni jambo haliwezi kuepukika, lakini inatufundisha mambo mengi mazuri.
But it teaches us so many good things. Teaches us to be prepared because we do not know when we will die.
Inatufundisha kuwa tayari, kwa sababu hatujui wakati tutakufa.
It teaches us to be holy.
Inatufundisha kuwa watakatifu.
It teaches us to practice self-control.
Inatufundisha kufanya mazoezi ya kujitawala na inatufundisha kupendana kwa muda tunaoishi, kwa sababu tunaweza kuchelewa au kuwa na muda mfupi, lakini ikiwa tutajifunza kupenda watoto wetu, familia zetu, wazazi wetu, baadaye katika maisha utaruhusiwa muda kidogo tu, lakini kama umejifunza njia ya Mungu, unaweza kutoa huduma zaidi kwa watoto wako ukijua kwamba utakufa.
And it teaches us to love one another as long as we live, because we might be late or short of time if we learn to love our children, our families, our parents, later in life only, you will be allowed only little thing, little time to do. But if you have learned God's way, you can care more for your children, knowing that you are going to die. So you are prepared.
Kwa hivyo uko tayari.
Death makes us,
Kifo inatufanya au inatuwezesha kujiandaa.
enable us to prepare.
Wazo hilo hasa, ikiwa unaamini katika Mungu, wazo hilo hasa litakuongoza kwamba siku moja utakufa, kwa hivyo utajiandaa.
The very thought of it, if you believe in God, the very thought of it will dictate to you that someday I am going to die, so I have to prepare.
Siku moja nitakufa, kwa hivyo nitafanya kile kinachohitajika kufanyika mapema iwezekanavyo.
Someday I'm going to die, so I have to do what is needed to be done as early as possible.
Hilo ndilo jibu letu la swali lako, na pole kaka, siwezi kujibu.
That's our answer to your question. I'm sorry, brother, I cannot answer, but I have to tell you more things, but our situation does not allow it.
Lakini nataka kukuambia mambo zaidi, lakini hali yetu hairuhusu hivyo. Asante kwa kuhudhuria na Mungu akuongoze unavyoendelea kutafuta ukweli wake.
Thank you for coming, and may God guide you as you search for His truth.
Natumaini kwamba mmekuwa na uwezo wa kufahamu jibu la swali hilo kulingana na Biblia. Mungu akipenda, katika kipindi cha wiki ijayo nitapakia video nyingine kuhusu maswali ya imani yetu ya Kikristo. Kama ungependa kuangalia video hii katika lugha ya Kiingereza, basi ninawakaribisha kutembelea tovuti hii www.theoldpath.tv. Kama una maswali yoyote au maombi, unaweza kuwasiliana nami kwenye email hii idhaayaukweli@gmail.com. Shukrani kwa Mungu kwa nafasi hii ya kuwa na uwezo wa kushiriki ukweli pamoja nanyi nyote. Mungu akipenda, natumaini mtahudhuria wiki ijayo ambapo nitapakia sehemu nyingine ya maswali na majibu kuhusu ukweli katika Biblia. Hadi wakati huo, Mungu awabariki na waongoze nyote katika kuijua kweli. Neno lake ni kweli. Amen.